Huku kikiwa kinachanua mawimbi bara la Afrika na duniani kwa ujumla, vuta ni kuvute imekuwa kubwa miongoni mwa wataalamu wengi wa lugha ya Kiswahili wakijiuliza, je, ni muda sahihi sasa wa lugha ya Kiswahili kuanza kutumika kama lugha ya kufundishia kwa ngazi za chuo, kwa ngazi za sekondari na vyuoni? Mimi ni Egbert Bitungwa, lakini pia niko na mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Iringa, Madam Fania na wana Kijiwe. Karibuni sana katika studio zetu za UoI TV.
Asante.
Madam, karibu.
Asante sana.
Lugha ya Kiswahili imeteuliwa kuwa lugha rasmi kwenye Umoja wa Afrika AU. Sasa watu wameanza kufikiria, je, ni muda sasa sahihi wa lugha hiyo kuanza kufundishia kwa ngazi za sekondari na vyuoni? Kabla ya kuendelea mbali, lugha ya kufundishia ni nini?
Asante ndugu mtangazaji. Tukiangalia lugha ya kufundishia ni lugha maalum ambayo imeteuliwa katika kutumika kutolea elimu kwa taifa husika.
Sawa. Tukija kwa wanakijiwe, kila mtu atachangia anavyoelewa yeye. Kwako wewe, lugha ya kufundishia.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Anastasia Elias. Kama alivyosema mtangulizi ni kwamba lugha ya kufundishia ni ile lugha ambayo imeteuliwa iweze kutumika katika kutoa mafunzo katika nyanja mbalimbali, kuanzia kwa mfano sekondari, kupanda ngazi za juu au hata kule ngazi za chini. Ile lugha inayotumika katika kutoa mafunzo ndio lugha ya kufundishia. Mwalimu anatumia lugha ipi kutoa mafunzo kwa wanafunzi?
Wewe hapo.
Jina langu naitwa Adrena Tete. Tunapozungumzia kwa habari ya lugha ya kufundishia, ni ile lugha ambayo imepitishwa na sheria ya serikali ili iweze kutumika na walimu wakati wa kuwafundisha wanafunzi katika ngazi husika, ambapo inaweza kuwa aidha ni ngazi ya shule ya msingi, sekondari au elimu ya juu.
Sawa.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Francis John Mbeya. Tukizungumzia lugha ya kufundishia ni lugha rasmi ambayo imeteuliwa na serikali, na nia na dhumuni ni kwa ajili ya kufundishia katika nyanja mbalimbali, na sio lazima tu itumike na walimu, lakini pia watu mbalimbali ambao wanatoa mafunzo. Mfano tukienda katika mafunzo ya ufundi kama vile VETA, pia nao wana lugha ya kufundishia.
Asante. Sasa Madam Fania, tukirudi sasa kwenye mada yetu, je, lugha ya Kiswahili inaweza sasa ikawa kama somo la kufundishia kwa ngazi za yes, lugha ya kufundisha.
Lugha ya kufundishia.
Asante, nyinyi ndio wana Kiswahili wenyewe. Lugha ya kufundisha kwa ngazi za sekondari ni maoni ambayo yamekuwa yakitolewa na watu kulingana na hii lugha tunayoitumia kuonekana kuwa ngumu kidogo. Kwako wewe una maoni gani?
Asante. Kwa upande wangu, swala la kupendekeza Kiswahili kutumika kama lugha ya kufundishia ni jambo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu na wataalamu wa lugha pamoja na baadhi ya wakereketwa wa elimu wamekuwa wakipendekeza sana kuhusiana na lugha ya Kiswahili kutumika kama lugha ya kufundishia, na serikali ilishaahidi kwamba italifanyia kazi jambo hili ili waweze kuona Kiswahili kinatumika kama lugha ya kufundishia. Lakini mpaka dakika hii tunavyoongea hapa, wanakijiwe, ina maana serikali bado haijatoa tamko lolote ama haijaenda mbali, mbali wala haijafanya chochote kuhusiana na jambo hili. Lakini ni vizuri sasa kama taifa tungeamua sasa lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya kufundishia kwa ngazi zote, kwa sababu kuna umuhimu wake wa kufanya lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya kufundishia. Kwanza tutakipa hadhi Kiswahili chetu, lakini pia tutapandisha hadhi taaluma pamoja na elimu kwa ujumla ya Tanzania. Lakini pia kwa upande wa wanafunzi tutakuza maarifa kwa wanafunzi wetu kama tutatumia lugha yetu ya nyumbani kwa maana ya Kiswahili.
Sawa. Katibu wa Chama cha Kiswahili Chuo Kikuu cha Iringa, kwako wewe una maoni gani juu ya hii mada yetu?
Asante. Kwa jina naitwa Sangiwa David Kanyika. Kwanza kabisa, mchakato huu ulikuwepo tokea muda na mpaka sasa bado unaendelea kuwepo. Sema tu kuna vuguvugu ambao sasa wakereketwa lugha ya Kiingereza wanataka Kiingereza kiendelee kuwepo, na sisi wa Kiswahili tunatamani Kiswahili kiingie katika vitabu ili watu wafundishwe. Na harakati hizi zinaonekana kufanyiwa na Baraza la Kiswahili Tanzania, ambapo sasa hivi tunaona misamiati mingi inatolewa ili watu waweze kufahamu. Sasa hivi kuna misamiati mingi, hata mshale wa saa kuna msamiati wake. Kijiti cha meno sasa hivi kinaitwa kimbaka, ambapo kuna kitu tunaita toothpick. Kwa hiyo utakuta Baraza la Kiswahili lipo katika mchakato huo, ambapo tukishapata sasa misamiati ya kutosha, ndipo ambapo tunaweza sasa kusema sasa masomo haya yawe, lakini mchakato huu bado unaendelea mpaka sasa.
Okay. Nikija kwako.
Nashukuru ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Francisco Kazwenge George. Mimi maoni yangu kuhusu Kiswahili kuwa lugha ya kufundishia katika ngazi ya elimu ya sekondari, naona kama vile bado kwa sababu kwanza mfumo wetu wa elimu bado tunatumia elimu ya mkoloni. Kwa hiyo tukisema kwamba tubadili lugha, kwamba tuanze kutumia lugha ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia, labda tungeanza tukabadili mfumo wa elimu kwanza, tukatoka kwenye elimu ya kikoloni tukaunda mfumo wa elimu ambao utatufaa sisi kama taifa la Tanzania na mataifa mengine ya Afrika. Tuondokane na mfumo wa elimu ya kikoloni kwanza, afu ndio tuje sasa tupandikize mfumo rasmi ambao utaanza na lugha yetu moja kwa moja. Hapo ndo naweza kusema kwamba tunaweza kufaulu kuweza kutumia lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya kufundisha kuanzia ngazi ya sekondari hadi vyuo vikuu.
Sawa, asante. Mwanakijiwe, wewe una maoni gani? Tumeona huyu anasema yeye tubadili kwanza mfumo wa elimu kutoka kwenye elimu ya kikoloni. Kwako wewe?
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Esther Matayo. Mimi kwanza ninaunga mkono kwa Kiswahili kuteuliwa katika kufundishia, yaani kama lugha ya kufundishia kutoka ngazi za chini mpaka ngazi za juu, nikiwa na sababu ya kuwa Kiswahili kikitumika katika kufundishia, kwanza itakuwa ni rahisi sana kwa wanafunzi kuweza kuelewa, lakini pia kwa wale ambao wanakuwa na uoga sana wa kusoma yani wakati wa wale ambao wanakuwa na uoga sana wakati lugha labda ya Kiingereza ikiwa ina mwalimu akiwa anafundisha kutumia lugha ya Kiingereza, sasa akiwa anatumia Kiswahili itakuwa ni rahisi sana kwa mwanafunzi kufanya nini, kuenda kufanya nini, kuelewa na kuweza kufanya nini, kufaulu vizuri. Lakini pia Kiswahili hicho hicho ina maana kikiwa kinatumiwa kama lugha ya kufundishia, ina maana kitaweza kuongeza wataalamu wengi mbalimbali ambao watakuwa wamebobea zaidi katika nini, taaluma ya Kiswahili. Lakini pia kitavutia hata watu kutoka mataifa hata ya nje kuja kujifunza nini Kiswahili. Kwa hiyo mimi naona tu ni vizuri sana.
Ah, okay.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Damas Kulwa Alfonsi. Mimi kwa upande wangu Kiswahili kuchaguliwa kuwa lugha ya kufundishia katika shule za sekondari na vyuo vikuu ni jambo jema, lakini kwa maoni yangu Kiswahili bado hakijawa na mizizi kwa shule za sekondari, kwa sababu tukisema tukitumie kitumike katika kufundishia kama lugha ya kufundishia kwa sekondari, pale kuna masomo mengine, kwa mfano somo labda la fizikia, somo kama vile jiografia, biolojia na kemia. Yale masomo yote hasa hasa yana lugha ambayo ni ya Kilatini mengi, lakini sasa pale inakuwepo changamoto ya lugha ya Kiswahili kutafuta misamiati ambayo itakaa pale kwa ajili ya Vitabu vya lugha ya Kiswahili kupitia yale masomo kwa ajili ya kusaidia wanafunzi kujifunza katika level ya shule za sekondari.
Asante. Mwanakijiwe, mmemsikia, mmesikiliza maoni yake. Nikirudi kwako,
Mimi nadhani ni wakati mwafaka wa kuweza kuitumia lugha ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia. Tukiangalia kwa kawaida, ukitaka kitu chako kipate hadhi, lazima ukikubali bila kujalisha kina hali gani.
hata kama hali ni mbaya.
Nadhani yes, nadhani tunatamani lugha ya Kiswahili walio wengi iwe na nguvu kama lugha za nchi nyingine kama Kiingereza, Kifaransa, lugha ya China. Lakini haitawezekana kama tutashindwa kukithamini Kiswahili hata kwa hali hii iliyopo. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati mwafaka, na unapoamua kitu chako kukifanya kionekane kuwa na hadhi, lazima ukubali kupambana na kuumia. Kwa hiyo ni kweli tunakubali kuanza kukitumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia, inaonekana kweli kuna ukakasi, lakini tukiamua kuanza inawezekana hata kwa hatua ndogo tuliyopo. Najua zipo changamoto nyingi, madai mengi yanadai kwamba labda vitabu vya kufundishia bado havijaandaliwa, labda watu wengi bado kidogo Kiswahili wanaona kama kitakuwa kigumu kwenye kufundishia. Lakini kama tumeamua lugha ya Kiswahili tuanze kuitumia katika kufundishia, inabidi tuanze ile ya kwamba hii lugha ianze kufundishwa, ianze kutumika kuwafundisha wanafunzi, kwa sababu kama tunavyoona lugha ya Kiswahili ni mitazamo ya watu tu, lakini lugha ambayo kama kwa upande wa msamiati tuna msamiati wa kutosha. Hakuna lugha ambayo inajitosheleza kwa msamiati. Hata lugha ya Kiingereza nayo kuna misamiati wanakopa kutoka lugha nyingine. Hii Kiingereza tunachokitumia.
Asante. Maoni yako au ulishachangia?
Hapana.
Okay.
Asante ndugu mtangazaji, kama ambavyo wengine wamekwisha tangulia kuchangia, mimi nafikiri sisi kama wanakijiwe tunatoa maoni, lakini msingi mkuu katika nchi yoyote, kwa sababu masuala mazima ya kielimu kuna chombo husika ambacho kinaangalia haya masuala. Kwetu tuna Wizara ya Elimu, ambapo sasa wao kule ndio ambao wanasimamia kila kitu,
Lakini ndo anasikia sasa maoni kutoka kwenu.
wanasikia.
Ndio.
Sasa jambo mojawapo ambalo wanatakiwa kulifanya ili Kiswahili kiendelee kutumika zaidi au kianze kutumika sasa, moja kabisa, maanake lazima watengee fungu kama ambavyo nchi za wenzetu wamekuwa wakifanya. Tumeona katika bajeti zao wanatenga fungu rasmi kwamba sasa katika matumizi ya lugha yao, na sisi iwe matumizi ya lugha ya Kiswahili itengewe fungu fulani ili kusaidia kukiendeleza zaidi na kukisambaza zaidi.
Ndio.
Lakini jambo la pili, waliangalia kwa undani kuhusiana na vifaa sasa vitakavyokwenda kutumika huko ili kuanza sasa zoezi zima la ufundishaji wa nini wa hiyo lugha wa kutumia hiyo lugha ya Kiswahili katika kufundishia. Manake vinginevyo itakuwa hadithi miaka nenda rudi. Kwa hiyo sasa serikali iwe mstari wa mbele kwanza katika kulitilia maanani, kwa sababu tumeona kwa kuwa nchi yetu haina sera ya muda mrefu, basi kila kiongozi anayeingia yeye anakuja na sera yake. Huyu akija na sera ya lugha, huyu mwingine kesho atakuja na sera ya miundombinu, huyu mwingine kesho atakuja na sera fulani. Basi kwa wakati mwingine tuwe na dira kwanza ya muda mrefu ya kiserikali. Kama tuna sera ya kuhusiana na lugha, basi kila kiongozi anayefika aanzie pale mwenzake alipoishia. Tuliona.
Asante tuwe na dira kubwa. Madam, umesikia wanakijiwe maoni tofauti tofauti, maoni tofauti tofauti, hao wanasupport hawa wanasema kwanza bado hali ni tete kidogo. Sasa tuangalie kwenye changamoto kama Kiswahili kitatumika kama lugha ya kufundishia kwa ngazi ya sekondari na vyuoni.
Asante. Ni ukweli usiopingika kwamba lugha inayotumika sasa hivi kwa maana ya Kiingereza Kutumika kama lugha ya kufundishia kwa baadhi ya ngazi inakuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu sio lugha yetu mama. Kwa maana kuna wataalamu mbalimbali ambao walishawahi kufanya tafiti kuhusiana na changamoto zinazojitokeza kama watu amini walimu wanatumia Kiingereza mashuleni kufundishia, na baadhi ya wataalamu wao ni kama Mlema pamoja na Materu walifanya utafiti kuzunguka baadhi ya mikoa Tanzania, mikoa pamoja na wilaya, na wakagundua changamoto mbalimbali ikiwemo kwanza, walimu kukosa ujuzi katika lugha husika ya Kiingereza, na swala hilo lilikuwa linawalazimu kutumia lugha zote mbili, na unavyotumia lugha zote mbili kufundisha, ina maana unaweza kutumia muda mrefu kuliko ule wa kawaida ambao unaweza kuutumia kumaliza mada. Kwa hiyo changamoto nyingine iliingilia hapo, kutomaliza mada kwa wakati pia, kwa sababu ya kutumia lugha zote mbili ili kufanya wanafunzi waelewe. Lakini changamoto nyingine ni wanafunzi kushindwa kujieleza. Mwanafunzi anashindwa kujieleza kutokana na lugha inayotumika ya Kiingereza, kwamba Kiingereza hakifahamu, lakini ukimruhusu kujieleza kwa Kiswahili anaweza kujielezea. Lakini pia serikali wametoa hii, katika Wizara ya Elimu wanasema sasa hivi wanataka hii big result nao, kwa maana ya matokeo makubwa sasa.
Mm.
Kwa vyovyote vile hatuwezi kupata matokeo makubwa kama wanafunzi wanatumia lugha ambayo hawaielewi na sio lugha yao. Hatuwezi kufanikiwa katika big result nao. Na vinginevyo tukitumia hii Kiswahili kama lugha ya kufundishia, labda hiyo matokeo makubwa sasa tunaweza kufikia malengo. Kwa hiyo changamoto za kutumia lugha ya Kiingereza ni nyingi, na tunavyozungumzia tutumie lugha ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia, sio kwamba hatuhitaji Kiingereza kiwepo ndani ya nchi yetu, hapana. Kiingereza kingeanzishwa kama somo la lazima katika ngazi zote ili kuweka ujuzi kwa watu kwa ajili ya mawasiliano ya kimataifa, kwa sababu lazima kutakuwa na mawasiliano ya kimataifa na lugha ya Kiingereza itahitajika, lakini ni bora lingekuwa kama somo na serikali ingewekeza katika kuimarisha walimu watakaokuwa wanafundisha katika hizo ngazi hilo somo la Kiingereza. Kwa hiyo nadhani changamoto kama kutumia Kiswahili zitakuwepo, lakini sio kubwa kama tunavyotumia sasa hivi Kiingereza. Kama Rwanda waliweza kuruka kihunzi kutoka wao walikuwa wanatumia Kifaransa, lakini sasa hivi wanatumia Kiingereza.
Ndio.
Wao wameweza, sisi ni nani? Japokuwa kuna andiko moja la Nicholas Lunyana mwaka 2015 alifanya utafiti akasema kwamba kuna mvutano ambao unasababisha lugha ya Kiswahili lisipitishwe kwa haraka kuwa lugha ya kufundishia kutokana na viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa siasa kumiliki shule nyingi za private, amini za binafsi, ambazo shule nyingi za binafsi tunajua kwamba kule wanatumia sana sana lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo katika kupitisha hili swala kidogo kunakuwa na mvutano, inakuwa ni vigumu sana kuelewana kwamba tupitishe Kiswahili wakati wao shule zao zinawekeza zaidi katika lugha ya Kiingereza kwa manufaa labda ambayo wao wenyewe wanayafahamu kwa nini wanatumia Kiingereza katika shule zao.
Asante. Sasa hapo watakuwa wanaingilia utaratibu labda, kwa sababu huwezi ukashindana na nchi kisa watu wachache wakwamishe lugha inayotumiwa zaidi ya watu milioni 60.
Kabisa.
Tukirudi kwa wanakijiwe, tukiwa ndo tunamalizia malizia hivi sekunde 30 30, kama lugha ya Kiswahili itatumika kufundishia kwa ngazi za sekondari itakuwa na tija gani hasa kwa jamii hasa ya Kitanzania? Tukianza na wewe.
Tija ambayo mimi naiona kama lugha ya Kiswahili itakuwa kama lugha ya kufundishia kwa ngazi ya sekondari, tutakuwa na wataalamu wengi zaidi wa lugha ya Kiswahili na tutazalisha wataalamu wengi wa fani mbalimbali. Unajua Kiingereza pia kimekuwa ni changamoto. Mtu unakuta ana utaalamu fulani lakini anashindwa kuelezea kwa sababu ya nini? Ya lugha. Waingereza wanasema language barrier. Unaona? Lakini tukitumia lugha yetu ya Kiswahili, na maana mtu itamjengea uzoefu wa moja kwa moja toka shule Msingi, sekondari, chuo kikuu, atakuwa mtaalamu zaidi kwa ajili ya swala ambalo anafanyaje, analisomea.
Asante.
Kwa upande wangu mimi, somo la Kiswahili itakuwa na tija kwa sababu itaongeza yani upeo wa watu kusoma mambo mbalimbali. Kwa mfano unakuta mtu anasomea masuala ya udaktari pale, kwa sababu kuna lugha ya Kiingereza inamuia vigumu yeye kujifunza ile lugha. Kwa hiyo akitumia Kiswahili inamsaidia yeye kusoma zaidi.
Lakini kwa mfano kama hapo changamoto itakuwa kubwa, mifupa ushazoea sijui nini.
Sasa pale Kiswahili pale kitamsaidia kwamba.
Ndio. Sawa, sister.
Asante. Tija ambayo tutaipata endapo tutatumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia, uelewa utakuwa ni mkubwa kwa wanafunzi wetu. Binafsi, hata sasa hivi katika vyuo unakuta walimu wanafundisha masomo ambayo wanatumia Kiingereza. Ni kitu kidogo sana, lakini kinachotuchanganya sisi ni lugha. Lakini pale ambapo tutatumia lugha ambayo sisi tumeelewa, tumeanza nayo, nitakuwa mtu hatari sana. Kwa Kiswahili kabisa.
Mtu hatari sana, lakini wapo wanapata zero ya Kiswahili. Tukija kwako.
Asante, mimi naona kwamba itasaidia. Kwa mfano mwanafunzi akifaulu labda kutoka darasa la saba kwenda kidato cha kwanza, si ndio? Masomo mengi yanakuwa yanafundishwa kwa kutumia lugha ya Kiingereza, lakini ukiwa unatumia Kiswahili, kwa hiyo itamshawishi hata yule anayetoka kule anajua kwamba huku nilikuwa nasoma kwa Kiswahili, nikienda kule pia lugha inatumia katika kufundisha nini ni ya Kiswahili. Kwa hiyo itakuwa itawahamasisha wanafunzi wengi kujiunga na nini na masomo. Manake wengine wanasema mimi siendi kule, nikienda kule masomo ni magumu, sijui Kiingereza, anafanya nini? Anaacha. Lakini kama itakuwa Kiswahili kinatumika, kwa hiyo itakuwa ni njia wazi sana ya mwanafunzi kufanya nini, kuendelea kusoma zaidi.
Asante. Tukija kwa katibu wa Chama cha Kiswahili Chuo Kikuu cha Iringa, maoni yako.
Asante. Mimi napendelea kutumia sana Wachina. Nafurahi sana kwa sababu wanathamini sana lugha yao, na ukiangalia lugha yao, hata vifaa ambavyo vinatumika huku Tanzania vimeandikwa kwa lugha ya Kichina. Kama uelewi, shauri yako, lakini wao wanaelewa. Kwa hiyo nikija katika tija sasa ya sisi Waswahili kutumia lugha ya Kiswahili katika ngazi ya sekondari, itawajenga wabunifu wengi sana na watu wengi. Ukijaribu kuangalia Tanzania, wataalamu wako wengi, hata watoto wadogo ni wataalamu wakubwa ambao wana ubunifu mkubwa, sema tu ni lugha ndio inawapoteza.
Asante. Mimi nafikiri tija kubwa ambayo jamii itapata, kwanza kabisa ni kuondokana na kasumba ambayo tayari iko ndani ya jamii yetu, na kasumba kubwa kwamba Kiingereza ni bora kuliko Kiswahili, na ndio maana ukiingia maeneo mengi katika jamii zetu, mtu yuko radhi kuzungumza Kiswahili kidogo na kuchanganya na Kiingereza, tunaita kuchanganya msimu. Kwa hiyo yeye anaona kama vile ndo yuko katika hadhi ya juu akitumia lugha ile ya Kiingereza kuliko lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo itasaidia zaidi katika kuondoa kasumba hiyo katika jamii.
Asante.
Mimi naona tukitumia lugha ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia, tutasaidia kizazi cha Watanzania pamoja na nchi za nje kuelewa utamaduni wa Kiswahili, kwa sababu tukitumia hii lugha wanafunzi watajua utamaduni wa Waswahili ukoje. Kama tunavyotambua utamaduni wa Waswahili ni watu wastaarabu, ni lugha ya staa ya Kiswahili. Kwa hiyo itasaidia, kwa sababu sasa hivi unakuta mtoto anapambana kujifunza Kiingereza kwa sababu sio utamaduni wake, anaweza akatamka neno kumbe ni tusi, lakini ni utamaduni wa huko nje. Lakini tukijifunza, tukitumia lugha ya Kiswahili katika kufundishia, utamaduni wetu utaeleweka kwa kizazi cha Watanzania, hata nchi za nje watajua uzuri na utamaduni wa Watanzania.
Watajua vizuri utamaduni wa Tanzania. Madam Fania, tukiwa sasa tunamalizia, neno lako la mwisho kwa serikali, kipi ifanye serikali kwa ajili ya kufanikisha swala hili na kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inateuliwa kama lugha ya kufundishia kwa ngazi ya sekondari hadi vyuoni?
Asante. Labda tu ningependa kuishauri serikali, kwa maana kwa kiasi kikubwa ambao tunakwamisha hizi jitihada ambazo tunazipigania kwamba lugha ya Kiswahili itumike kama lugha ya kufundishia ni kundi la wasomi pamoja na kundi la wanasiasa. Kwa hiyo nadhani serikali ingefumbia macho haya makundi na kuangalia maslahi mapana ya taifa.
Kwa maana wapitishe, ni wakati sasa wa kupitisha hii sera ya lugha ya Kiswahili kutumika kama lugha ya kufundishia ili tuweze kujijenga zaidi kama nchi na sio kuangalia baadhi ya maslahi ya watu ambao wapo kwa ajili ya kukwamisha maendeleo kwa ujumla ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu tukichagua lugha ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia, sio tu tutapata hizo tija zingine ambazo wanakijiwe wamezizungumzia, lakini pia kuna kujenga uchumi hapa katika kutumia lugha ya Kiswahili katika naamini ngazi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni vizuri sana tukitumia hii lugha ya Kiswahili. Na mimi nimekuwa shuhuda kwa miaka hii miwili ambayo nafundisha, niliwahi kusema kwamba ukitumia Kiswahili wanafunzi wanakuelewa zaidi kuliko kutumia lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ni bora tutumie lugha ya Kiswahili kwa ajili ya kuendana na hiyo big result nao ambayo serikali wenyewe ndo wameianzisha.
Hao ndo wale malecturer mnasahisha hadi nukta ya lugha ya Kiingereza hiyo hiyo.
Hapana, tunaangalia kikubwa, mimi binafsi naangalia na uelewa wa mwanafunzi, kwa sababu anaweza asiwe vizuri kwenye kuunda sentensi ya Kiingereza, lakini unamuelewa alitaka kusema nini, na ungempa nafasi ya kueleza kwa Kiswahili angejieleza vizuri sana kuliko hata ambavyo ameandika kwa lugha ya Kiingereza.
Asante sana madam.
Nashukuru.
Asanteni pia wanakijiwe kwa kuitika wito kwa ajili ya kuzungumzia kama sasa ni muda wa Kiswahili kutumika kama lugha ya kufundishia kwa ngazi za sekondari na vyuoni. Mbona mnaitika kinyonge au au hamjakubaliana bado tu tuendelee kutumia Kiingereza, sio?
Hapana.
Aya. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha na kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho, ambapo unaweza sasa ukatembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram kwa jina la UoI Television, Facebook kwa jina la UoI TV, na pia kule Telegram utatupata kwa jina la UoI TV TZ, pia Twitter UoI TV. Lakini kubwa zaidi, usisahau kututembelea kwenye YouTube channel yetu ya UoI TV, ukalike na kusubscribe YouTube channel yetu, ili pale tutakapochapisha habari yoyote ile uwe mtu wa kwanza kupata habari hiyo. Lakini pia unaweza ukatembelea mitandao yangu ya kijamii, Facebook kwa jina la Egbert Bitungwa, Instagram Egbert Bitungwa, vivyo hivyo Twitter kwa jina la Egbert Bitungwa. Asante na uwe na siku njema.